Nini kilichokupelekea wewe kama msanii wa Bongo Movie kuwekeza zaidi kwenye biashara tofauti na wasanii wengine?
Kikubwa zaidi ni kuongeza kipato. Ili ukue kwa kipato chako kikue ni lazima uongeze mapato tofauti tofauti. Kwa lazima uinvest sehemu tofauti tofauti ili uweze kupata kipato kikubwa zaidi. Lakini pia kazi yangu ya kuigiza, siigizi kila siku. Na sipati pesa kila siku. Unaweza kupata pamoja zikawa nyingi, unaweza usipate pesa miezi 6, hata miezi 3, hujapata deal, so lazima uwe na kitu ambacho unafanya, unapata kipato na kuendesha maisha yako.
Lakini kabla ya biashara na usanaa, yani sanaa na biashara, kitu gani kilianza?
Kilianza sanaa ya uigizaji ndio kitu cha kwanza, kwa sababu kabla kuwa mwigizaji nilikuwa dereva taxi, nikaja kwenye uigizaji, lakini nika plan kufanya biashara ya nguo.
Okay. Hongera sana na unafanya vizuri.
Shukrani. Shukrani sana.
Kitu gani kinachopelekea ukitaja Bongo Movie haukosekani kwenye listi?
Ya, cha kwanza muonekano.
Okay.
Cha pili aina ya uigizaji wangu. Cha tatu vile ambavyo nimetengeneza brand yangu, niko tofauti na wasanii wote Tanzania. Kwa hiyo nafikia hatua kutaja wasanii wa filamu wa kiume Tanzania, Duma lazima awepo. Yaani kama utamkosa Duma utakuwa hiyo list haijakamilika.
Naona.
Unaona?
Hongera sana.
Shukrani sana.
Mtazamaji unaotazama wakati huu, tupo katika duka la Duma OG hapa Kinondoni Vijana, na kama ulivyomsikiliza tumeshamuuliza maswali yake mawili. Duma anafanya biashara pia, lakini yeye ni mwigizaji. Anafanya biashara nyingi, na moja kati ya biashara yake ndio tupo wakati huu, anauza nguo za kike na za kiume. Okay, moja kwa moja naenda kumuuliza swali letu la tatu. Duma, watu wengi wamekuwa wakifanya harusi katika kumbi kubwa, wakitumia gharama kubwa sana kufanya harusi zao. Pia hata bajeti zao. Unakuta mtu ana milioni 10, milioni 50 anafanya harusi. Lakini baada ya muda mfupi unakuta zile ndoa zimevunjika. Wamerudi tena kule kule, au kila mtu anafanya mambo yake. Vijana wengi sana imekuwa ikiwatokea. Wewe kama kijana, wewe kama msanii, wewe kama mwanaume unaelekea kwenye hilo swala la ndoa. Umejipanga vipi kwenye kudumu katika ndoa yako au kukabiliana na hizo changamoto na usiwe kama vijana hao wanafanya harusi kubwa, wanaalika watu wengine wa maana, viongozi na kila kitu?
Maisha ya ndoa au kumpata mke au kumpata mwenza ni kama maisha mengine ya kawaida. Maisha yana bahati ndani yake. Mungu akikupangia ikawa bahati yako, ukimpata mwenza wako, ukafanya harusi, ukaingia kwenye ndoa, kama ni bahati yako na Mungu amepanga, haitovunjika. Sometimes yanatokea mambo tofauti tofauti, lakini kubwa ambalo naamini mimi ni bahati. Kama ni bahati yako, hata mpigwe na misukosuko ya aina gani, bado mtakuwa pamoja na mtasonga na mtavuka na maisha yataendelea. Sometimes kuna wengine unawaona wamekuwepo kwa wanataka kuingia kwenye ndoa kwa miemko na vitu vingine, lakini wengine sio bahati yao. So mimi naona sana sehemu kubwa ni bahati, na kwa Mwenyezi Mungu akujalie upate yule ambaye sahihi
Unahisi wewe ni mmoja kati ya hao watu wenye bahati?
sana, kwa sababu cha kwanza nimekuta msichana wangu wa kibikra ambao kwa dunia sasa hivi ni adimu sana kupata msichana wa kibikra. Cha pili, vitu vingi tunaendana. Cha tatu, tunamwamini sana Mungu kwa sababu tuna muda mrefu sana tumepitia mengi mpaka leo kuwa pamoja, mpaka nyinyi mnamuona, maanake tumeona ana uwezo, ana fit kuwa na Duma. Ukiangalia tu kapo yenyewe, ukiangalia imeshiba, haina makando kando. Hata ukiangalia ni msichana ambaye watu wengi walitarajia alivyoonekana na Duma, vitatoka viclip huko, video sio shakuga na nani, hajawahi kuwa na mtu yoyote. Wa kwanza ni Duma na wa mwisho atakuwa Duma. Over.
Hongera sana kaka.
Shukrani sana.
Tunasubiri kadi za mwaliko.
Very soon.
Okay.
Jiandae.
Msitue yule, msitue yule, tangaza nasi, biashara yako ikue, dunia ijue, tangaza nasi. One time promotion, oh yeah, one time promotion, yeah.
One Time Promotion, we are active anytime.